Naam, kumekuwa na taarifa nyingi sana zikihusiana na Selemani Mwalimu ambaye ni seka hatari kutoka Simba Sport Club, na baada ya Simba Sport Club kumsajili kwa mkopo kutoka kule Wydad, sasa kumekuwa na taarifa nyingi sana zikihusiana na Selemani Mwalimu kuondoka klabuni hapo na miamba ya wapinzani Young African ambao wapo pembeni kumnyatia Selemani Mwalimu. Sasa mitandao imechafuka kwamba Selemani Mwalimu yupo tayari kujiunga na Young African na wengine wakisema Selemani Mwalimu anarudi Wydad FC. Sasa afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally ameamua kuweka wazi na kuchakata swala hili, ambapo mashabiki wa Simba wanataarifiwa na kupewa taarifa hii kutoka kwa Ahmed Ally. Je, Ahmed Ally amesema nini kutoka Simba Sport Club na Simba Sport Club wana mpango gani na Selemani Mwalimu? Yote unayapata hapa Tubone Media na pia yote tunakuletea hapa Tubone Media. Ili kupata mchakato huu endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikukumbushe tu, wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani vitu kama hivi vya michezo na burudani, wewe kama mpenda michezo, wewe kama mpenda burudani, basi mahali pako ndipo hapa Tubone Media. Tupo kwa ajili ya kukuhabarisha na kukuburudisha kuhusiana na habari za michezo na burudani. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo moja kwa moja tunaenda kuitazama klabu ya Simba Sport Club ambao walimsajili Selemani Mwalimu, na tangu Selemani Mwalimu ajiunge na Simba FC kwa mkopo mwezi Agasti 2025 amekuwa mmoja wa wachezaji vijana wenye mchango mkubwa hasa katika safu ya ushambuliaji, na hapa kuna mchakato wa takwimu zake kwa msimu 2025 2026 hadi kufika Aprili 2026. Je, ni takwimu gani? Ni kama hizi ambazo tunakuletea Tubone Media. Mustakabali wa jumla mashindano yote ni kwamba mechi alizocheza ni mechi 19 Selemani Mwalimu, lakini mabao aliyofunga ni mabao 6, lakini pasi za magoli assist ametoa pasi 2. Dakika alizocheza takribani dakika 1100. Lakini kwenye ligi kuu NBC Premier League Tanzania, tangu katika ligi ya ndani Selemani amekuwa akitumiwa mara kwa mara na kama mshambuliaji wakati na mwalimu wa Simba Sport Club. Mabao amefunga magoli 6 muhimu yaliyosaidia Simba kukaa kwenye nafasi za juu, na mpaka saizi Simba wapo nafasi ya pili kwenye NBC Premier League. Lakini ufanisi, ana ustadi wa kufunga magoli 1 kila baada ya mechi 3 pa mechi, yani kulinganisha na dakika alizopata. Lakini kwenye CAF Champions League, kwenye michuano ya kimataifa, michuano mikubwa, amekuwa kwenye kutengeneza nafasi, pasi za mabao ametoa pasi 2 muhimu dhidi ya Stade Malien. Tunakumbuka Februari 14, 2026 alitoa assist ya goli pekee lililoleta ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Stade Malien pale Benjamin William Mkapa. Lakini dhidi ya Petro de Luanda Februari 7, 2026 tunakumbuka alitoa assist katika sare ya 1-1 ugenini dhidi ya Petro de Luanda. Na ushiriki wake amecheza mechi 5 za hatua ya makundi alizoonyesha ukakamavu mkubwa licha ya umri wake mdogo. Lakini timu ya taifa Selemani Mwalimu pia amekuwa ni sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kitakachoshiriki mechi za kufuzu michuano ya AFCON 2025 2026. Lakini kwa sasa Selemani Mwalimu anaendelea kuwa sehemu ya umuhimu ya mipango ya mwalimu wa Simba Sport Club kocha Steven Barker, ingawa kuna kipindi alikosekana uwanjani Machi, tunakumbuka mwezi Machi na mwezi Aprili kutokana na utovu wa nidhamu na alipigwa faini na TFF, na mkataba wake wa mkopo unataraji kuisha Juni 30, 2026, ambapo Simba wanataraji kuamua kama kumsajili moja kwa moja kutoka Wydad au kurejea kule Wydad Morocco. Sasa hizi ni taarifa ama takwimu za Selemani Mwalimu. Sasa twende tukaangalie, je, Simba Sport Club wanasemaje kuhusiana na Selemani Mwalimu? Na hivi ndivyo Simba Sport Club wanasema kuhusiana na Selemani Mwalimu ni kwamba sasa hivi ndivyo ambavyo Simba Sport Club leo uongozi wa Simba unataraji kukaa kikao ili kuamua hatima ya Selemani Mwalimu, na mkataba wa mkopo wa Selemani Mwalimu na Simba unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Simba hawataki kabisa kumpoteza nyota huyu wa miaka 20 na wapo tayari kwa ajili ya kuingia mkataba na Wydad. Na usiku wa kuamkia jana, rais wa Young African Engineer Hersi aliwasiliana moja kwa moja na rais wa Wydad Casablanca ili kumpata Selemani kwa mkopo wa mwaka mmoja. Na tukumbuke kwamba Selemani Mwalimu yupo klabuni Simba kwa mkopo akitokea kule Wydad Casablanca. Sasa Young African kupitia Engineer Hersi wanamnyatia Selemani Mwalimu na Yanga wako tayari kulipa dola za dola hela dola kwa dola 50,000 kwa kwenda kwa Wydad kama ada ya mkopo huo, lakini pia wameahidi kumlipa Selemani Mwalimu mshahara wa shilingi milioni 20 kwa mwezi. Jambo hili liko serious. Sele anahitajika kote kote, lakini Young African wapo tayari kumlipa Selemani Mwalimu kutoka kule Wydad, lakini Simba Sport Club nao wapo kwenye mazungumzo na Wydad kwa ajili ya kumsajili Selemani Mwalimu. Sasa wewe kama shabiki wa Simba Sport Club, wewe kama shabiki wa Young African, je, wewe unaona klabu gani ambayo inapaswa kumsajili Selemani Mwalimu au Selemani Mwalimu anapaswa kustili na kubaki pale ndani ya wekundu wa Msimbazi? Na hii yote ni kwamba iliyozua utata zaidi ni mechi ya Young African dhidi ya Mbeya City ambapo Selemani Mwalimu alionekana kwenye dimba la KMC Complex kule akienda kuitazama Young African. Sasa hili jambo ndilo ambalo limezua utata, lakini viongozi wa Simba wapo kwa ajili ya kupigania kumbakiza Selemani Mwalimu ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi. Sasa yote tutarajie kumuona Selemani Mwalimu anabaki Simba, lakini pia tutarajie kumuona Selemani Mwalimu anaondoka Simba FC. Je, nini kitajili? Yote tutakuletea hapa Tubone Media ili usipitwe tena na content kama hizi kutoka kwetu. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.